Mechi ambayo ilikuwa inaamua tunakuwa nafasi gani. Kwa ni mechi ilikuwa ngumu, lakini Mungu ametujalia tumeweza kupata pointi 3.
Na mmeweza kufanikiwa kwenda klabu bingwa kama mlivyocheza, mmejitahidi. Hilo nao kama mashabiki unawaambia nini, na nyie kama wachezaji mnalo la kusema?
La kusema twende tukaone wenzetu walipokuwa wanaenda, twende tukaone itakuwaje, lakini naamini tutajiandaa vizuri ili kwenda kujaribu kufanya vizuri.
Mchezo wa
Idi Nado, tumeweza kuona mara baada ya kumaliza mchezo wenu na kujihakikisha kwamba mmefuzu kwenda kimataifa, ulikuwa na furahi sana. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na furaha ni wewe. Vipi, tueleze hisia zako kwanza mara baada ya kufuzu michuano ya kimataifa.
Kwa mimi nilikuwa nina furaha kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kwenda kushiriki michuano hii, kwa hiyo nilikuwa na furaha na ndoto yangu pia ilikuwa kwenda kucheza mashindano.
Ukitizama mbele mna mechi ambayo ni tough sana ya FA kwenda Zanzibar. Hiyo nao mnaitegemea katika kiasi gani katika kuwini?
Azam bwana, msimu huu hatuna kombe, kwa hiyo naamini hilo linaweza likawa kombe letu.
Mmefanya maandalizi ya kutosha
Kabisa kaka. Hatuendi huko leo.
Tunaona baadhi ya nyota vilabu vingine ambapo mara zote tumevishuhudia vikishiriki michuano hii ya kimataifa wamekuwa na maandalizi makubwa sana. Pengine kama nyinyi wachezaji, kitu gani ambacho mmekizungumza mara baada ya kujihakikishia kwamba sasa mnaenda kuwakilisha nchi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Kila mtu ana shauku ya kwenda huko, kwa kila mtu kwenye akili yake lazima ajiandae, na kama timu, uongozi unajiandaa kwenda huko kufanya vizuri, maana ni sio sehemu ndogo, ni sehemu kubwa, kwa kila mtu lazima aoneshe ukubwa wake. Yeah.
Amekugusia mchezo mgumu ambao umeenda kukutana nao wa fainali dhidi ya Young Africa. Wao wanakuambia wanahitaji pia kombe hili la shirikisho la TFF waliweke kabatini. Nyinyi naye mnasema hamna kombe mkononi, mnalihitaji pia hili muweze kulitoa msimu huu. Tuambieni sasa maandalizi yenu na mwalimu anazungumza nini na nyinyi kwa hili?
Mwalimu bado hajatuambia kitu, lakini sisi wenyewe wachezaji tuko vizuri na tunatamani kwenda kulichukua hilo kombe na naamini tunalichukua.
Unahakikishia Watanzania kwamba utapeperusha vyema bendera ya Tanzania?
Kabisa, tutachukua kombe.
Kuna wengine wanasema kwamba Azam msiwaangushe, wameanza kulalamika. Umeziona?
Watuamini, watuamini.
Kwani katika game hii kuna ugumu unauona?
Hamna, ugumu upo, lakini yote na yote sisi tunataka kombe. Ugumu unajua utatokea, lakini sisi tunachotaka.
Kuna timu zile magiant ambao mara zote tumeziona zikishiriki kimataifa, wakina Al Ahly, lakini Mamelodi. Tuambie pengine timu gani nyinyi kama Azam mkikaa mnaizungumzia vipi tukikutana navo, ushindani utakuwaje?
Timu zote kule ni ngumu. Ukiona mtu ameenda kule ujue ni yuko vizuri. Kwa hiyo yoyote tutakaye kukutana naye sisi tutajiandaa vizuri ili kuweza kupata point.
Malengo unaona yanaenda kutimia sasa ya IDDY NADO?
Kabisa, kabisa mama. Sawa, bye.
Sawa, shukrani.